Na mashujaa waliohusika katika vita vya kwanza na vita vya pili vya dunia sasa wanataka serikali kuwakumbuka kama mashujaa wengine nchini, wakisema kuwa mchango wao ulisaidia pakubwa hata katika kupigania uhuru wa taifa hili. Mashujaa wao walikuwa wakizungumza katika hafla ya kuwakumbuka wenzio waliofariki wakati wa vita vilivyoshuhudiwa katika kaunti ya Nairobi hii leo. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge alipata fursa ya kipekee kuweza kutangamana nao. Hii hapa taarifa yake.
Safari ya ukumbusho ya mashujaa waliofariki katika vita vya kwanza na vya pili vya dunia ilianzia katika mnara huu katikati mwa jiji. Mashujaa walionusurika na kurejea nyumbani wakiandamana na familia zao kutoa heshima kwa wenzio waliofariki. Miongoni mwao ni maafisa wa jeshi kutoka serikali ya Uingereza, hapa wakipewa fursa ya kuweka maua kama njia ya ukumbusho. Kutoka hapo walifululiza moja kwa moja hadi katika makaburi ya mashujaa ambapo walijumuika na mabalozi na maafisa wakuu wa jeshi. Thomas Mbai na rafikie bado wanakumbuka jinsi walivyokuwa wakiendesha shughuli zao kambini. Wawili hawa walikuwa miongoni mwa Wakenya waliochukuliwa na serikali ya mkoloni mwaka 1939 na kusafirishwa hadi Burma, India, kupigania eneo hilo ambalo serikali ya Japan ilikuwa ikitaka kunyakua kutoka kwa utawala wa Uingereza.
Vita ambayo tumeingia 1939 na nilikuwa na miaka 29. Wakati wa vita nilikuwa nina join nini medical, nilikuwa nakaa medical.
Ndakĩingĩrire mbara-inĩ.
Nilijiunga na vita hivyo mwaka 1943 na nilipoingia tukafunzwa na kuambiwa kwamba tutaenda overseas, na tukaenda Burma, lakini hatukwenda moja kwa moja, tulipitia maeneo mengine.
Ndakĩingĩra twagĩthire tũgĩbundithio, twagĩcokire tũkĩrwo tũgũthiĩ overseas, twagĩthire Burma, no tũtiathire Burma ũguo nake agĩcoka agĩtwamita
Tuliminyana na Wajerumani na Wajapani hadi mwaka 1945 ambapo tulishinda vita hivyo na kurejea nchini mwaka 1946.
Licha ya juhudi hizi zote, wanasema walikuwa wakilipwa mshahara mdogo sana ambao haungesaidia kubadilisha maisha yao.
Tukiandikwa hapa tunaandikwa shilingi 15, na tukienda huku tunaanza na 30. Mtu ambao analikuwa na shilingi 40 ni mtu ambao ana daraja, anapata daraja.
Tukiuma hĩndĩ ĩyo twaheagwo discharge rĩ, nĩ twaheagwo ciringi cietagwo ciringi 150, na ti ithuĩ twaneanwo, ciaigagwo
Tukitoka hiyo wakati tulikuwa tunapewa discharge, tulipewa shilingi 150, na sio kupewa bali kuwekewa katika akaunti ya posta na kufunzwa kuwekeza na kuongezea akiba.
Baada ya kutoa huduma zao kwa serikali ya mkoloni, walirejea nchini na kujiunga na makundi yaliyokuwa yakipigania uhuru wa taifa. Wakongwe hao wanasema msaada unaotoka kwa serikali ya Uingereza kila mwaka ni kidogo kukimu mahitaji yao.
Mzee Githeri went to vote very early in the morning. He was honored with the men. And these people here who went to India like that one, none who has recognized them to be, they should be soldiers.
We have now a scheme where individuals or their widows who served in the British Army up until 1963 can apply for a welfare grant, which is in the order of 90,000 shillings per year.
Wito wa mashujaa hawa kwa Wakenya ni kuishi kwa amani na kupinga siasa zinazolenga kuleta mgawanyiko. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Naam, shukran sana Gatete Njoroge kwa taarifa hiyo ya mashujaa. Maanake wenyewe wanasema shujaa ufa mara moja, mwoga ufa mara 1000.